Wawili basi.
Na sasa what if maybe akirudi akasirika akuache, utafeel aje na akuachie watoi?
Mimi nilikaa naye sana, mi namjua, ni pia nampenda, hivi niacha tu hivyo hivyo.
Alikuwa anakupenda cause alikuwa anajua huna mtu mwingine cause aliniambia wanakulipia hadi rent.
Lakini sasa.
Hello guys, welcome to my prank loyalty test channel and this is Mercy Junne. Kama kawaida, remember to subscribe, like, comment and share. Guys, kama kawaida vile tunafanyanga hiyo kitu, kuna mrembo ako Gulf anaitwa Jael, na mpenzi wake anaitwa Cleophas, ni mume wake actually. They have two kids. So amekaa Gulf for 3 years. Ameniambia nipigie mume wake, kuna venye anamshuku because these few days akimvideo call anakata. So akaniambia tujaribu kumcall kuona kama amechange mind ama bado ni yeye tu, anataka tukujua ukweli. So guys, without wasting time, I'm calling Cleophas. Tuone rada yake ni gani. Yeah, niko na namba hapa. Hope ako on. Na leo ni holiday. Kisauti. Hello.
Hello. Hello.
Cleophas sasa.
Poa sana.
Uko poa?
Eh.
Tunaweza ongea kiasi?
Naweza ongea, ni nani kwanza?
Unaongea na June.
Eh.
Eh.
Niambie.
Sasa kuna mrembo niko naye hapa.
Eh.
Anasema useme tu jina lake ndajue pia unampenda vile anakupenda. Sijui kama unamjua mrembo wako, mpenzi wako I mean.
Amekwambia anaitwa?
Anataka umtaje jina ndajue hauna mwingine kando na yeye, uko tu naye peke yake.
Eh.
Cause yeye pia anasema anakupenda sana kabisa.
Sasa unajua sasa huyu labda sijui kama ako na yake juu. Mimi niko na mrembo wangu hapa hivi hadi saa hii tu ndo ametoka ameendea sapa saa hii.
Ameendea?
Ameendea sapa saa hii.
Uko na mrembo ameendea sapa saa hii?
Eh, sasa huyo ndio bibi yangu kabisa, ni mrembo anaitwa Ann.
Ann.
Eh.
Hauna mwingine kando na Ann?
Sina mwingine.
Serious?
Eh.
Kabisa kabisa?
Niko tu naye mmoja tu but sasa ameenda sapa. Hata sasa unajua ukinikolivo tena kama angekuwa hapo tena angeleta shida.
Sasa ningechoma.
Eh. Ha?
Sasa ningechoma.
Wewe ungechoma haki.
We, sasa acha nikuulize before akuje.
Eh. Eh.
Kuna huyu mrembo wako majuu
Eh.
anaitwa Jael.
Eh.
Sijui kama unamjua. Actually ni bibi yako.
Yeah, Jael namfahamu vema pia yeye ananifahamu. Ni venye Jael yes alikuwa yeye ndo alikuwa ni yeye ndio bibi wangu by the way, yeye ndio hadi sasa tuko naye tumezaa naye watoto wawili.
Na tumesema uko na Ann hadi saizi uko naye ameendea sapa tena unaruka tena story Jael.
Sasa unajua Jael alienda majuu, alienda Qatar. Sasa alienda kwa contract ya 3 years. So unajua tu mwanaume hawezi kuvumilia hizo miaka zote kaa hizo miaka zote tatu.
Surely na umesema ushaoa. So Ann ni nani?
Sasa unajua sasa akikuja pia atakuwa tu wangu, but sasa atakuwa maybe labda second wife.
Akwe second wife surely.
Ni sasa
Haizi kuwa first wife na mko na watoto wawili, ulikuwa ushamuoa mwanzo before aende majuu na nakaa mdizia ujue. Ako almost kukuja.
yes, nilikuwa nampenda hivyo lakini sasa venye alienda majuu na venye saizi hii age yangu siwezi kaa hivyo solo na watu hii hata hivi watu hii wako na kesho yao.
What?
Eh.
Sasa najua unakaa na watoi hata anawalipianga school fees.
Eh, kuna lipianga school fees huko.
Sasa ukai na watoi hata.
Tukae na watu wawili, lakini sasa mtu kama mimi bado huyu ndio nimemwajui, anaweza kana watu wawili wenye hajazana nao kwanza, lazima pia yeye akuwe na wao kwanza ndio akae na watu wawili.
Na ameku video call, like ameku video call mara kadhaa, huku nakata simu zake hadi akashangaa, na maana akasema nikupigie simu aone kama kuna mtu mwingine kwa nyumba.
Eh. Sasa yeye ana video call tu, yani unapata maybe niko kwa barabara niko na shughuli zangu, anataka video call ama niko job anataka video call.
Kwa sababu amezoea ku video call.
So unajua sasa akini video call hivyo hapa apate yani to pick, nilimwambia tu aelewe sometime nakuanga ile place maybe niko na watu, niko busy hivyo hivyo. Unajua sasa sometime naweza kuwa online but sasa siwezi pigia hiyo video call.
Sasa unajua anakusikiliza.
Haina shida. Yes, but kama ananisikiza pia ajue mimi nampenda ile mbaya sana, lakini sasa kuna venye tu pia atakubali yani wakuwe wawili basi.
Na sasa what if maybe akirudi akasirika akuache, utafeel aje na kuachie watoi?
Mimi nilikaa naye sana, mi namjua ni pia nampenda, hivi niacha tu hivyo hivyo.
Alikuwa anakupenda cause alikuwa anajua huna mtu mwingine, cause aliniambia wanakulipia hadi rent.
Lakini sasa unajua sasa nini tutaka pia tuelewane tu. Sasa yeye ni mtu mwenye ako majina amekaa huko sana, so akirudi hivi itabidi tu tuongeleane hadi tuelewane hivyo.
Sasa unajua bad thing ushaharibu kabisa, cause I'm very sure hata akisikia, cause nitamtumia hii audio na akisikia then kama atakulipia rent na uko na wife mwingine kwa nyumba, si umeona ni ngumu?
Eh, hapana, usifanye hivyo, usichome hivyo.
Nitamtumia audio by the way. Si umesema hauna shida hata akisikia. Si umesema mwanzo hivyo?
Sasa unajua sasa akitia kiu hivyo huku na huku atapata yuko na pressure bure, heri tu ako in peace, arudi hivi ndio ani ndio apate changes maybe.
Ushachoma, ni sawa.
Hapa isikuwe hivyo, usinichomee pia.
Sawa, sitakuchomea.
Okay, poa.
Lazima nichome. Lazima nitumie Gaili audio. Guys, kama kawaida comment there. Tuambie Gaili afanye aje. Like unaona huyu ni bwanake, they have two kids na this year ndo alikuwa anakuwa anarudi Kenya back, but unaona bwanake amemess tu kidogo ndo ashaoa. The girl is coming na bwanake ndo ashaoa already. We, some excuse.
Excuse
So guys, please subscribe, like, comment and share.
and share. Siwaambie waende kwangu.
Subscribe to Johncena Silver TV. Subscribe pia kwa channel ya The Silver Family. We love it so much.
Kawaida yetu ni kama kawaida. TikTok bana, mi nafanyanga inaitwa loyalty test ya ku exchange, ya kufunga mpenzi wako. Kama unataka kujua mpenzi wako kama anakupenda, na kufunga macho na naendea mpenzi wako mahali yupo, namfunga macho hivi na kitambaa na mtrick mpaka anafunga macho. Wewe anakuchagua ama anachagua mwingine. Nikishamfunga namwambia achague mpenzi wake. Akishinda kuchagua na mimi nakutumia na kurekodia kile kitu audio na video na kurekodia na kutumia.
Mimi nitamfunga siku moja. Naona kama atanitaja.
Karibu. Wewe unaona anaweza shindwa kweli?
Nitamfunga siku moja guys. So guys, we love you so much. Just subscribe to our channel.
The Silver Family, tafadhali nienda msubscribe.
Yeah, fika kwa The Silver Family, fika huko subscribe.
Tunapiganga prank, family pranks. Ni prank mtu hapa akalia.
Wala ni prank sana. Nitarudi tu on my way back. Na mko nampiga prank kali kali.
Thank you so much.
Bye.
Bye.